Tulia wewe. Pascal, na wewe hebu mbebeni na mfuate. Tulia wewe. Tulia wewe. Fanyeni haraka tuondoke bwana.
Jeni, Jeni, una nini Jeni? Jeni, kipi kimekukuta? Niambie basi Jeni. Jeni, rafiki yangu. Jamani, nisaidieni. Ah, jamani, Jeni, niongeleshe Jeni, Jeni. Jeni, Jeni. Jikaze basi rafiki yangu. Jikaze tena hospitalini. Jikaze. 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 Mama Nation! Mama Nation! Mama Nation! Mama Nation!
Kuna nini?
Jeni ako hospitalini, Nation.
Jeni ako hospitalini?
Ndio.
Jeni huyu wetu?
Ndio.
Hospitali ya wapi?
Nation, twende.
Hospitali ya wapi?
Twende Nation, Jeni ako hospitalini.
Imani, huyu ni nani?
Kaka Jane.
Dokta, naweza kumwona Jane?
Aweza kumwona, yuko katika chumba cha wagonjwa. Imani, wakati unapomwenda muangalia Jane, sitaki muongelee sana, maana hali yake haijakuwa vizuri sana. Sawa? Sawa. Tunaweza kumuona.
Leo itakuwa siku yangu ya kipekee endapo mtanipa majibu ya kazi niliyowatuma sawa sawa.
Kazi tulifanya inavyohitajika, ama vipi vijana?
Ndio boss. Kazi tulifanya kwa ujuzi wa hali ya juu.
Lakini boss, tulimwacha angali hajakufa.
What?
Ni kitu gani kiliwazuia mpaka hamkumuua?
Boss, niko na hakika 100% amekufa. Kitendo tulichomfanyia ni zaidi ya kifo. Ondoa hofu kuhusu hilo.
Nendeni mkachukue mwili wake na mupeleke baharini. Uliwe na samaki. Wao ni miongoni wale vijana ambao niliwaona mazoezini. Wamezembea kabisa.
Imani, kama nilivyokuambia hapa hupaswi kukaa sana, sawa? Haya, kuwa makini na mgonjwa.
Dada, jikaze. Najua haikuwa dhamira yako wala haikuwa kusudio lako ifanyike hivi. Utarudi katika hali yako ya kawaida. Usijali, mi kakako niko hapa kwa ajili yako. Na hao wenye wamekufanyia hivi, nitahakikisha kuwa wametiwa mbaroni.
Pole sana rafiki yangu, utapona. Nashon, naomba tufuate uamuzi wa daktari.
Jane, leo ni siku yako ya kwenda nyumbani. Hivyo basi kilichobaki ni utumie hizi dawa kwa ajili ya maumivu na stress.
Dokta, mi sioni umuhimu wowote sasa.
Hapana Jane, unapoongea hivyo unakosea sana Mwenyezi Mungu.
Hata kama dokta, mimi sasa hivi nitaishi vipi? Na iko wapi sura yangu?
Hapana Jane, we ondoa tu hofu na uoga. Jiamini, we ni mwanamke, hupaswi kuwa.
Bora tu nife.
Hapana, hapana Jane, usiongee hivyo. Ha? Hayo ni mambo ya kawaida tu na imeshapita, yashapita. Hata sasa hivi wazazi wako wako njiani wanakuja hapa kukuchukua wewe Jane. Uko sawa?
Nami sitachoka kukufuatilia, kukupatia mashauri. Sawa Jeni? Sawa. Nashukuru Jeni kwa kunipatia matumaini hayo.
Sasa hizi dokta.
Salama sana. Naona kuna wageni na kina nani?
Hawa ni afisa wa polisi. Wamekuja kwa ajili ya upelelezi kuhusiana na swala la Jeni.
Mtawaamini vipi kwa askari?
Sijali dokta. Kama ulivyoelezwa, sisi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha Concordia katika kitengo cha usalama. Na tuko hapa tu kwa ajili ya kumuji tu mgonjwa, kumsaidia yeye na kuwakamata yule kijana kufanya hivyo. Sio kama mko tayari.
Kweni huru, maana nilikuwa niende tu kwa ajili ya kutayarisha dawa, maana nilikuwa niende zake nyumbani.
Kama nilivyokuambia Musa, tunafaa tufanye mikakati ni jinsi gani Jane hatapatikana kabisa na familia yake itazunguka hapa na pale na hawataiona Jane aliko.
Uko sahihi Mr. Rami. Nami naonelea ni vyema kabisa tuangoje hawa vijana tuje tuzungumze jinsi tutakavyoificha hii siri.
Nami kwa hilo sina pingamizi kwa sababu nikiwa na wewe nahisi usalama upo.
Ndio. Kwa kuwa tayari ameenda mtwa baharini, itakuwa rahisi kwetu kuificha hii siri. Mbona nyuso zenu zimekunjana kama magunia ya viazi?
Semeni kama Jane bado yuko hai.
Tuende tukaangalia mgonjwa. Ni kitu gani kimefanya kuingiwa na uoga?
Boss, tulienda pale mahali tulichofanyia kile kitendo vyema, lakini hatukubahatika kuona mwili wake.
Si nilisema mimi? Si nilisema hawa vijana ni wazembe. Hawa vijana hawawezani na kazi. Mbona sasa balaa gani hii ametuletea? Sasa sikilizeni. Naomba mnipeleke mahali ambapo hicho kitendo kimefanyika. Na sitaki hata mmoja wenu muongee. Nyamazeni!
Sisi ni afisa polisi kutoka kituo cha Concordia katika kitengo cha upelelezi, na tuko hapa tu kwa ajili ya kuuliza tu baadhi ya maswali ili kukusaidia wewe na kuwakamata vijana kufanya hivyo. Sijui kama uko tayari.
Ndio, afande.
Sawa. Afande, kwa makini kuchukua maelezo.
Sawa huru.
Kama hutojali, unaweza niambia tukio hili lilifanyika lini?
Ilikuwa siku ya Jumatatu.
Jumatatu. Saa ngapi?
Ilikuwa saa 4 asubuhi.
Ukiwa wapi?
Ilikuwa naelekea shambani.
Waweza tueleza ilikuwaje? Yaani tueleze kinagobaga ilikuwaje pale katokea hivi.
Wakati naelekea shambani nilikutana na vijana watatu ambao sikujua walitokea wapi. Mara ghafla wakaanza kunikimbiza, kisha nikaanguka, na ndo wakaanza kunifanyia hivyo.
Jane, pengine ulikuwa na ugomvi wote mtaani pengine vile ama kukosana na mtu?
Hapana.
Sawa, afande, umeridhika maelezo?
Nimeridhika na maelezo.
Sawa. Hivi Jane, katika hao vijana hukujua hata mmoja?
Mmoja nilimfahamu ila sijui anakoishi.
Lakini unafahamu anapopatikana?
Ndio, kwa sababu huwa namuona katika kituo cha mabodaboda karibu na shule ya Mtopanga.
Anapatikana wapi?
Shule ya Mtopanga.
Ndio.
Basi sawa. Si acha tuende, lakini kesho tutakurudia ili tuandamane ukatuonyeshe kijana.
Sawa.
Ugua pole.
Jane, hebu tusaidie na sehemu yako hapa. Hapa. Jane, ondoa shaka. Tuko na wewe bumper to bumper mpaka tuhakikishe hawa vijana tumeweka mbaroni.
Asante.
Na ugua pole.
Musa, ni balaa gani hii? Yaani mimi nakupatia kazi alafu nashindwa kuifanya. Sasa sikiliza, hakikisha Jane atapatikana, aidha amekufa ama akiwa hai.
Sikiliza Rambi, hasira ni hasara, na hasira zako ni sawasawa na kuku kumtishia kunguru kumchukulia mwanawe.
Unamaanisha mimi ni kuku?
Hilo ndio jibu Mr. Rambi. Sasa basi, itabidi kubali na matokeo na tuangalie Jeni tutamtafuta kwa njia gani. Sawa bosi?
Uko sahihi bosi. Mr. Rambi. Kumbuka bosi, Jeni akiendelea kuwa uhai, maana tayari yuko katika msitu wa simba.
Unamaanisha nini?
Yen ndio simba. Anaweza kututafuna tafuna kwa njia ya polisi. Kilichobaki ni tuelewane. Tumtafute Jeni tumuue.
Nishakuelewa. Hebu twendeni kwa draft tukampangieni njia gani ya kumpata bila polisi kujua, na kabla yeye kufika polisi.